Hello, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika kipindi kizuri ambacho tunakiita kipindi cha kweli. Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru kabisa. Leo hii natamani tukaangalie kisa kimoja ambacho ndani yake kina somo zuri sana. Kitabu cha Luka ile sura ya 15 ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 32. Hapa tunaona kuna habari moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto zake wawili, na katika wale watoto zake wawili mmoja akahitaji sehemu ya urithi wa mali zake. Akaambia, baba, nipe changu mapema kabisa. Na baada ya kukusanya fedha nyingi, alipopewa urithi wake kabisa akaondoka. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali kabisa, huko akaanza kutapanya mali zake kwa uasherati na mambo mengine kadha wa kadha ambayo aliyafanya akiwa huko katika nchi ya ugeni. Lakini mtoto huyu baadaye ile nchi ikatokea kuwa na njaa kali sana. Na Biblia inasema ile nchi ilipokuwa na njaa kali sana, ile njaa pia ikamkuta yule mtoto, yule kijana. Alitumia fedha zake, baadaye zikaisha. Baada ya hapo akawa amepitia kwenye kipindi kigumu sana, kigumu sana. Akatokea mtu mmoja akampa ajira kwenda kufuga nguruwe kwake. Na Biblia inasema yule kijana alipokuwa anafuga nguruwe kwake, anakula chakula cha shida na vitu kama hivyo. Baadaye akakumbuka kwamba nyumbani kwa baba yake pana nafasi, na baadaye akaazimia moyoni mwake kurudi kwa baba yake. Na aliporudi kwa baba yake, Biblia inasema kwamba yule baba alipomwona mtoto wake amerudi, Biblia inasema alitoka kwenda kumlaki, akawa akishangilia kwa kurudiwa na yule mtoto wake ambaye alikuwa amepotea. Lakini kuna kitu kidogo kinaonyesha hapo. Baada ya yule kijana kurudi, yule mwenzake ambaye alibaki nyumbani na babake kwa siku zote, aliona kama kuna kaupendeleo fulani baba amefanya. Huyu kijana siku nyingi hakuwepo, lakini mimi nimekuwa na baba siku zote. Lakini na huyu kijana ndiye ambaye baba amempokea kwa shangwe na sherehe kubwa imefanyika pale. Wakati nasoma maandiko haya nikaja kupata kitu kimoja kizuri sana, na ndio ambacho leo natamani tushare kwa dakika hizi chache. Nasema tena, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru kabisa. Inanipa somo moja katika wakati huu kuweza kutafakari, na natamani ni tafakari na wewe ya kwamba Mungu anaonyesha kabisa kwamba ikiwa Mungu amekuhesabia haki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hiyo haki ya wewe kuwa mtoto wa Mungu haiwezi kuondolewa hata kama utaenda nyumba nje ya nyumba yenu. Uwe na uhakika ile haki ya wewe kuwa mtoto wa huyo baba haitaondolewa. Kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Katika moja ya version ya New International Version, ukisoma pale anazungumza kwamba for those who receive him, he gave them the right to become the children of God. He gave the right to become, anazungumza walipewa haki. Walipewa haki. Tunapookoka na kumwamini Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapewa haki. Na mara tu tunapokuwa ni watoto wa Mungu, hakuna wakati wowote tutaondoka ile haki yetu ya sisi kuwa watoto wa Mungu. Naomba nileke hili vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, katika wakati tulionao wa neema, Yesu Kristo ameileta neema, ameileta sheria nzuri sana ya Roho ambayo iko ndani ya neema. Ni kipindi kizuri sana ambacho kwa kweli unaweza kuona mtoto anapokuwa ameenda mbali na wewe, anaporudi unabeba rehema, unampokea. Ile neema inafurahi inapoona mtu aliyeondoka katika ufalme, mtu aliyeondoka mbali na nyumba ya baba, anaposhika akili na kurudi, wao, neema inafurahi.
Hichi kisa tulichokisoma ni kisa ambacho kilinitafakarisha sana. Tazama yule mtoto aliyeenda nchi ya mbali. Wakati anaondoka nchi ya mbali, huku bado nafasi yake, huyu baba alikuwa na watoto zake wawili. Haikuwa na maana kwamba huyu mmoja alipoondoka alibaki na mtoto mmoja. Bado alisomeka ni baba wa watoto wawili. Mmoja alikuwa akibaki naye bado katika jumba la kifalme la kwake, lakini mwingine yupo katika nchi ya ugeni huko na anateseka mkini huko, lakini bado alikuwa ni baba wa watoto wawili. Sikiliza, wakati yule mtoto sasa anarudi kwa baba yake, anarudi kwa baba yake, aliondoka akiwa msafi sana, aliondoka akiwa anapendeza, mwenye utukufu, lakini anarudi akiwa ametoka kwenye holi la nguruwe, akiwa anakula majalalani. Kwa hiyo uwe na uhakika, aliporudi nyumbani kwao alikuwa ana sura isiyopendeza. Mimi naamini kabisa hata wakati amefika pale mlangoni, mlinzi alipomwona akasema, hey, ni mtoto gani huyu? Yamkini hata mlinzi sidhani kama aliweza kumshika yule mtoto, maana alikuwa ananuka. Lakini sikiliza, yule baba alipomuona mtoto wake, alipomuona mtoto wake, nataka niseme tena, alipomuona mtoto wake anaingia tena katika malango ya nyumba yake. Oh, haleluya! Yule baba alitoka katika eneo alilokuwa amekaa, akaanza kukimbia na kukimbia. Alianza kukimbia na kukimbia, anaenda kumlaki mtoto wake. Sikiliza, hata yamkini kama wale walinzi walimuonea kinyaa, hata kama walikuwa kuna vijakazi wengine pale walimuonea kinyaa. Sikiliza, yule baba alienda kumkumbatia mtoto wake kwa sababu alikuwa ni mtoto wake. Hakuangalia jinsi alivyokuwa ananuka, hakuangalia jinsi alivyokuwa ni mchafu namna gani, hakuangalia jinsi alivyokuwa mchafu namna gani. Na nataka nikuambie moja ya kitu ambacho Biblia inafundisha hapa, huyu mtoto alikuwa akilisha nguruwe. Uwe na uhakika, kwa utamaduni wa jamii ile ya kipindi kile, kwa Wayahudi walikuwa ni watu ambao wao na nguruwe ilikuwa ni haramu kwao. Nguruwe ilikuwa ni kitu cha haramu kabisa, yani ilikuwa ni kitu cha haramu, kinanuka kwao, ni kitu najis, ni kitu najis kisichoweza kuguswa wala kukisogelea. Lakini huyu mtoto alivunja huo utamaduni wa kwao, maanake alikuwa na nguruwe, ile harufu ya nguruwe ilikuwepo. Kwa yule baba alipokuwa anaenda kumlaki mtoto wake, ile harufu ya nguruwe ilikuwepo, harufu ya dhambi ilikuweko. Nini maanake? Harufu ile ya dhambi ilikuwa ikinuka kwa yule mtoto, ilikuwa inanuka harufu mbaya isiyopendeza. Lakini yule baba hakuangalia ile harufu mbaya. Yule baba aliangalia, huyu ni mtoto wangu amerudi. Nini maanake? Sikiliza, kule kunuka manake ni dhambi. Kuna mtu anaweza akawa leo yupo kanisani, akaondoka nje ya kanisa, akaenda huko duniani, akapigika huko duniani, akawa amerudi, na amerudi akiwa ananuka dhambi, yani ametenda dhambi za kila aina huko nje. Inawezekana alikuwa ni mzinzi, mlevi, mwasherati. Huko nje alikuwa ni mshirikina, ni mchawi. Ameenda huko, ameenda kununua miungu, anatembea nayo, lakini anarudi kanisani sasa ananuka, ananuka dhambi, ananuka skendo. Ni mtu anayenuka skendo. Hata wengine waliomuona mashemasi pale mlangoni wanasema, jamani ule na wewe na, jamani huyu naye pia leo anakuja kanisani. Unaona, ananuka dhambi, ananuka dhambi. Lakini Baba aliye mbinguni haoni ile dhambi, haoni ile dhambi. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mchungaji mwema, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya baba wa kiroho wa huyo kijana, wa huyo binti, haoni dhambi kama wengine wanazoziona. Haoni kunuka dhambi na skendo za huyu mtu kama wengine wanavyoona. Nataka nikwambie, atamkaribisha tena kanisani na atampeleka kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni ya kwake. Maana uwe na uhakika, yule kijana aliporudi na kule kunuka, Biblia inazungumza kabisa kwamba aliogeshwa, akanyolewa nywele, akavikwa mavazi mazuri. Uwe na uhakika huyu mtu wa dhambi alipokuwa huko duniani, atakaporudi kanisani tutamsafisha. Hata kama alikuwa ananuka uasherati, tutamsafisha. Hata kama alikuwa ananuka uzinzi, tutamsafisha. Ananuka maskendo ya kutembea na ume za watu au wake za watu, tutamsafisha, kwa sababu ndio jukumu letu tuliopewa kama mababa wa kiroho, kama mababa, kama makuhani.
Kama wachungaji katika kanisa la Bwana tunawaleta, tunawatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka nikuambie, hii neema iko. Hichi kisa ni kizuri sana. Na wakati huu atakaporudi huyu kijana anakaribishwa katika eneo lake. Kama alikuwa ni mwimba praise, uwe na uhakika atarudi kwenye nafasi yake kuimba praise. Kama alikuwa ni mwinjilisti, atarudi kwenye uinjilisti wake. Kama alikuwa ni mtume, atarudi kwenye utume wake. Maana nafasi yake iko. Neema inatafuta yaliyekuwepo ndani, akaenda nje akarudishwa. Iko faida ya kumrudisha mmoja aliondoka. Yesu anasema kwamba ni nani katikati yenu atakayepoteza kati ya kondoo zake wakiwa 100, akipoteza mmoja, asipenda kumtafuta yule mmoja na kumrudisha na kuwa na furaha? Mama akadondosha sindano yake akaitafuta, na atakapoipata ataifurahia sana. Sikiliza, kuna furaha ya huyu mtu wa Mungu kurudi tena katika familia yake ya watu wa Mungu, na atakaporudi uwe na uhakika patakuwa pana sherehe. Jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana. Kuna hawa ambao waliobaki kanisani. Huyu mtu alipotoka huko duniani amekuwa na maskendo na mauchafu na nini, watu wanamuona alichokuwa anafanya kabisa, lakini wao wapo makanisani, wamebaki ndani ya kanisa, ni watiifu wazuri kabisa, wanaenda na huduma. Lakini utashangaa, mbona mchungaji huyu mtu amekuwa mdhambi, amerudi kanisani, mbona bado anaendelea kuhubiri? Mbona bado anaendelea kupewa nafasi? Sikiliza, sikiliza, nafasi yake ipo. Nafasi ile haki ya yeye kuwa mwana wa Mungu haikufutwa, haikufutwa. Na Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto. Huyu mtu akirudi, tukihakikisha kwamba amerudi vizuri na amejutia kule kwenda nje, na anasema jamani, nimepakumbuka nyumbani, uwe na uhakika tutakuwa na sherehe tena, tunamshangilia yeye aliyerudi kuliko aliyebaki. Na hii ndio shida sana ipo kwa waliobaki. Nami nikutie moyo wewe ambaye umebaki, huyo mtu atarudi tu, na akirudi atakuja kwenye nafasi yake. Alikuwa ni mhubiri, atakuwa mhubiri mara mbili. Alikuwa ni mwinjilisti, atapokea moto mara mbili ya uinjilisti. Lakini nikutie moyo wewe ambaye upo nje ya kanisa, ulikuwa muda mrefu sana ndani ya kanisa, umekuwa muda mrefu sana ndani ya maisha ya wokovu, umeenda mbali baada ya kuumizwa makanisani, baada ya mkini kupata tamaa ya kwenda kwenye maisha ya kidunia, ukajaribu huko na ukaenda. Na hata napoongea na wewe sasa hivi, yamkini upo katika hali ya utumwa wa dhambi. Ulikuwa mwana wa Mungu hapo mwanzoni, lakini umekuwa ni mtumwa wa dhambi. Yamkini uko baa unaponisikiza sasa hivi, yamkini uko gesti ambapo unaponisikiza sasa hivi, yamkini upo kwa mme wa mtu au mke wa mtu, au kuna mtu upo naye kwenye mahusiano ambaye si halali kwako. Yamkini umeingia kwenye ulevi, yamkini umeingia kwenye ushirikina. Ulikuwa ni mtu wa Mungu mzuri sana. Nataka nikwambie, bado haki yako ya kuwa mwana wa Mungu inakusubiria huku kanisani, inakusubiria huku kwenye ufalme wa Mungu. Huku bado haki yako inakusubiria, nafasi yako bado ipo huku, haki yako yawe kuwa mwana wa Mungu bado ipo huku, inakusubiria sana. Na mimi nataka nikwambie, chukua, fanya maamuzi mazuri. Fanya maamuzi mazuri. Amua leo, achana na dhiki na tabu na njaa za kidunia. Karibu na uwe na uhakika kanisa litashangilia kwa ajili yako. Karibu, tutakusafisha kwa damu ya Yesu. Tutakusafisha kwa damu ya Yesu. Dhambi zako zitakapokuwa nyekundu kama damu, zitakapokuwa nyekundu kama bendera, utakuwa mweupe kuliko theluji, maana Mungu wako ni wa rehema. Neema inakuja kukutoa huko ulipo na inakukaribisha kurudi tena katika nyumba ya Mungu, katika familia ya wana wa Mungu. Karibu. Lakini pia na wewe ambaye utakapomwona ndugu yako amerudi, amepewa nafasi, usijisikie wivu kwa ajili yake. Kuna watu wanaweza akapenyesha maneno, baba, huyu mtu ni mdhambi, unampaje madhabahu? Huyu mtu ni mdhambi, anatuongoza vipi mtu kama huyu? Sikiliza, haki yake iko pale pale. Mungu akubariki sana. Nimetamani nizungumze nawe katika injili hii ya siku ya leo. Natamani sana uifahamu kweli, na hii kweli ikuweke huru. Mungu akubariki sana, mpaka wakati mwingine tena. Shalom shalom. Mungu akubariki.